Ilianza kama Jumanne tulivu, siku iliyochanua kwa furaha na matumaini mapya kwa familia ya Alexander Edward, tajiri mkubwa mwenye ushawishi mkubwa serikalini na miongoni mwa wananchi. Kwa miaka mingi familia yake ilikuwa na ndoto ya kuongeza mtoto wa pili baada ya kumpata mtoto wao wa kwanza, Xavier Alexander, mwenye umri wa miaka 10. Lakini majaribu yalikuwa magumu. Mke wake Maya Davidson alipoteza ujauzito mara 8 mfululizo. Kila mimba iliyoanza kwa matumaini ilikufa kwa simanzi. Hata hivyo, Mungu ni mwaminifu. Hatimaye Maya alipata ujauzito wa 9 uliodumu salama kwa miezi 9 kamili, na kwa furaha kubwa wakamkaribisha mtoto wa kike duniani. Mtoto huyo walimpa jina la Shani, jina lililoashiria nuru, uzima na tumaini jipya baada ya giza la huzuni lililodumu kwa miaka. Mwezi mmoja na wiki 2 baadaye, familia ilifanya tafrija kubwa ya kumtambulisha binti yao kwa umma. Kama ilivyo desturi ya familia yenye utajiri mkubwa, hasa utajiri wa baharini unaochangia zaidi ya 50% ya mali zote za Alexander, sherehe hiyo ilikuwa ya kifalme. Wageni wa heshima walijumuisha viongozi wa serikali, wafanyabiashara mashuhuri na watu maarufu kutoka kila kona. Alexander akapanda jukwaani na kushika mic. Alisimama kama simba mbele ya umati, uso wake ukiwa na fahari na macho yenye mng'ao wa baba mwenye furaha. Alexander akasema, "Kwanza ninawashukuru nyote kwa heshima yenu kufika leo. Hii ni siku ya furaha isiyo na kifani kwa familia yangu. Baada ya safari ndefu ya maumivu na maombi, Mungu ametujalia binti yetu kipenzi, Shani. Kwa heshima ya neema hii, leo ninazindua hoteli yangu mpya kisiwani niliyoita Shani 5 Star Hotel kwa jina la binti yetu mpendwa. Tafadhali tukasafiri pamoja kuelekea huko, tukaitazame mandhari nzuri ya bahari na kuizindua rasmi." Makofi ya furaha, vicheko na nderemo vililipuka hewani. Boti zaidi ya 20 zilijitayarisha kwa safari ya kifalme. Msafara wa watu mashuhuri, viongozi wakuu wa serikali na familia ya Alexander. Usalama ulikuwa wa hali ya juu, kila boti ikilindwa, hali ya hewa ikifuatiliwa kwa karibu. Safari ilianza kwa shamra shamra. Bahari ilikuwa shwari, upepo ukipuliza kwa utulivu. Ndani ya boti kuu, Alexander aliketi karibu na mwanaye Xavier, ambaye alionekana kuwa na huzuni isiyoelezeka. Alexander akamuuliza, "Xavier, kuna nini mwanangu? Mbona ucheki kama wengine?" "Sijui baba, nina wasiwasi. Kila kitu kinanipa hofu, hasa hii safari ya baharini." "Ni kawaida yako kupata hofu tangu ukiwa na miaka 3, lakini usijali mwanangu, baba yako yupo hapa. Tutafika salama na ukirudi utatumia helikopta kama unapenda." Walitabasamu kwa upole. Safari ikaendelea, lakini haikuchukua muda mrefu, hali ya bahari ilianza kubadilika ghafla. Mawimbi yakaanza kutikisa, anga likawa jeusi, upepo mkali ulivuma kwa mbali. Redio ya mawasiliano ya manahodha ilisema, "Tahadhari, hali ya hewa imebadilika, kuna dhoruba kali mbele, nahitajika kugeuza mara moja." Lakini ilikuwa kuchelewa. Wimbi kubwa lilitokea kama mlima wa maji na likapiga msafara kwa nguvu isiyo ya kawaida. Boti zikayumba, wengine wakageuza, wengine walishindwa. Mawimbi yakaendelea kuchafua, giza likatawala. Katika sekunde chache tu, vurugu ilitawala baharini. Boti 5 tu ziliokoka, zingine ikiwemo ya Alexander zilizamishwa kabisa, zikimezwa na bahari iliyokasirika. Meli za uokoaji na helikopta ziliwasili, lakini mawimbi hayakuruhusu karibu. Ilikuwa ni janga la ghafla na la kutisha.